2 mwezi wa Machi. Ningetaka kuongea kuhusu, kabla sijasema sana, kuhusu remembering, ama na remembering ni kukumbuka. Kwa yule ambaye hajui kwa Kiingereza, remember ni kukumbuka. Remember. Na ukisikia remember ujue kuna memory. Si ni lazima kuwe na memory? Kwa sababu huwezi, kama hauna memory unaweza remember nini? Kwa hivyo lazima uwe na memories. Memory iwe sawa sawa. Na hapa hata kwa watoto wetu ambao wanasoma, si ati huwa hawajafundishwa, lakini memory ya kukumbuka kile ambacho walifundishwa, hiyo ndio ina shida. Kwa hivyo mtumishi, memory. Na nimesikia miaka nyingi sana ukiombea watoto memory. Wana Eliezer tuko? Memory. Mtumishi wa Mungu kila wakati akiombea watoto hapa, especially wakati wa mitihani na nini na nini, haombeangi ati waelewe sana, wafanye nini sana, wafundishwe sana, lakini anaamini kwamba walifundishwa darasani. Lakini kile ambacho walifundishwa kukikumbuka kunakuwa na kefi snow. Yaani anataka kuona ni kama nini, lakini iko hapo hapo, anatumia dakika 10 kukumbuka. One and a half hours imeandikwa pale. Inaanza, lakini si ati hajui. Kama kunaweza ingia mtu kwa hiyo room ya mtihani ataje tu kidogo tu, anajua. Lakini memory. Memory. Amen. Memory ni kitu cha muhimu sana. Na memory kama watu ambao wameokoka, Christians, we should have a very clear memory. Tuombee memory zetu. Yaani ile kukumbuka, memory ni kukumbuka. Amen. Nani ameanza? Nani ameanza? Tukumbuke. Ukianza ku notice hiyo, wacha iombe. Amen. Si ni kweli? Eh? It is very serious. Kwa sababu memory, sitaiongea sana scientifically, lakini nitaiongea kiroho mimi. Amen. Sitaiongea kiugonjwa. Mimi nitaongea kiroho. Kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio uweze kuremember. Remember to remember. Sitaenda deep sana mtumishi, sitaenda hapo. Remember to remember. Remember to remember, nilihubiri wakati wa Daniel Kipng'eno. Amen. Akiingia kanisa, hiyo ndio nilihubiri. Kama unaweza jua aliingia mwaka gani that day. Remember to remember. Remember to remember. Lakini sasa nataka kuongea tu kuhusu kuwa na kukumbuka. Maisha yetu ya Kikristo lazima tuwe na watu wa kukumbuka, kwa sababu shida nyingi ama matatizo mengi ama mambo mengi yanakosa kutendeka kwa sababu hatukumbuki jinsi Mungu wetu alivyo, yale mambo ashawahi kututendea. Memory. Memory ikikupotea, hata jambo ndogo utakosa kulipa. Kwa sababu umesahau uwezo wa Mungu wako. Praise the Lord. Nianze kwa kusema wakati Nathaniel na Philip na Nathaniel katika kitabu cha John chapter, I think it's chapter 2. Inaongea wakati Yesu, John the Baptist, na hii jambo nimeongea this month, nimeongea sana. John the Baptist wakati ako na wanafunzi wake na wakamuona Yesu akiwa kwa mbali. Walikuwa na Filipo na Nathaniel. Praise the Lord. Na wakiwa katika hiyo hali, akamwambia naye Philip, Nathaniel akamwambia, "What good thing can come out of Nazareth? Nazareth kunaweza toka nini kizuri?" Kwa sababu Yesu alikuwa Mnazareth. Nazareth haikujulikana of anything, kitu chochote kizuri. Praise the Lord. Na ndiposa Nathaniel akaongea yale ambaye aliongea kwamba ni nini kizuri ambacho kinaweza toka Nazareth, kwa sababu Yesu sifa zake zilikuwa zimefika Kwamba yeye ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Nathaniel ni sifa tu alikuwa amesikia sifa za Yesu. Sifa za Yesu kupitia kwa Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anaongea kwamba kuna yule ambaye anakuja baada yangu ambaye viatu vyake mimi siwezi kuzifanya nini? Kuzivaa. Kwa hivyo yule ambaye anakuja ni mkuu kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio sababu Yesu akajulikana ama akawa na sifa hata kabla ya Nathaniel kumuona. Praise the Lord. Lakini wakati Filipo anamwambia tumemuona Mwokozi na ametoka katika mji wa Nazareth, ndio akasababu akamuuliza, akasema hilo jambo. Hakuna jambo lolote ambalo lina nzuri ambalo linaweza toka katika mji wa Nazareth. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu alimuona Nathaniel akamwambia, kweli wewe ni mwana Israeli kweli? Because unajua Israeli au unajua Nazareth vizuri. Kwa hivyo haukusema kwa sababu kwa ubaya. Nathaniel hakuwa amesema kwa ubaya, ni kwa sababu ni kweli. Nazareth haiwezi kutoka kitu chochote. Na ndiposa Yesu akamwambia, kweli wewe ni mwana Israeli. Ni kama wewe uongee kuhusu, si wewe ni mtu wa Mombasa. Eh? Wewe ni mtu wa Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mtu aongee kuhusu kijiji fulani cha hapa Mombasa. Si utaongea, si atakuwa ameongea tu vile kulivyo. Eh? Bangladesh kunajulikana kwa nini? Wewe ni mtu wa Mombasa. Kwa nini nimehama? Bangla. Bangla. Eh? Inajulikana na Tihuja. Sasa kuongea. Maliza. Pesa zao, their own currency. Bangla wako na pesa zao. Kwa hivyo ukiongea kuhusu kweli utajulikana. Kweli wewe ni wa Mombasa. Kweli haujasema kwa ubaya, lakini ni vile walivyo. Hivyo hivyo ndivyo Nathaniel alikuwa ameongea kuhusu Nazareth. Hakuwa na ubaya, lakini ni jinsi Bagla kulivyo. Bagla, Nazareth. Nazareth. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baadaye ukiendelea na maandiko utamkuta Nathaniel ameketi kwa miaka 3.5 akiwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Akaanza kumfahamu. Hiyo ni kusikia, alikuwa anasikia. Lakini wakati alipoanza kumuona, kuketi chini yake, akajua kweli he is Christ. Until mpaka wakati utakapo kukutana na huyu Yesu, lakini wakati utakutana na hii Roho ya Bwana. Amen. Roho wa Bwana kabla hujakutana naye hauwezi kumfahamu, hauwezi kujua yeye ni nani. Utasikia tu fununu kwamba kuna roho, lakini wewe hujawahi kukutana na yeye. Hallelujah. Praise the Lord. Angalia Nicodemus. Nikodemo. Nani atatuimbia Nicodemus? One song. Weka hivi. Usiweke hivi. Hiyo inasema hii? Eh. Angalia kiatu. Anaite ihinda rĩrĩ nĩakuga Jesu witũ. Tuoete moko na igũrũ. Tũhunjie Injili. Kama ni kama mimi ndiye nilizaliwa Kikuyuni. Lakini ndiye nilizaliwa huko bara Yohana.
Mũnene wa Mayahudi etagwo Nikodemu, nĩathire kwĩ Jesũ Kristo akĩmwĩta nabii. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ we umĩte igũrũ kwa Ngai. Ndakwĩra atĩrĩ, ũma ũma ũma, ũtangĩenda gũciarwo na maĩ na Roho. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩ ya Jesũ witũ nĩahotanĩte. Tuoete moko na igũrũ twagũtũkinyĩrĩre tũhunjie injili tũtarĩ na guoya. Mũnene wa Mayahudi Nikodemu nĩathire kwĩ Jesũ Kristo akĩmwĩta nabii. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie. Kampeni ĩno twĩnayo.
Yes, nilikuwa wa CU lakini sijatokea tu kichakani. Si ni kweli? Nimetoka kwa Christian Union. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizo ungezijua kama haungekuwa. Ndio nikasema kuingiza mtoto kanisani ni jambo la maana, because hata kesho atakuwa na msingi mzuri. Haleluya. Sasa Nikodemo, asante sana mtumishi wa Mungu, nimepatia jorwa ya kothi. Jorwa ya kothi. Na asante sana Veronica na Alice, asante. Ni wa gospel ya zamani. Asante. Huo wimbo si wa jana. Si wa jana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata za Moheko ndizo hizo. Bwana Yesu asifiwe sifa. Nikodemo tunaambiwa alikuwa nani? Alikuwa mkuu wa makuhani. Praise the Lord. Alikuwa mkuu wa makuhani, alikuwa wa kizemba hiki cha wazee. Amen. Na akasikia sifa za Yesu. Lakini yeye hakuwa amekutana naye, lakini amesikia sifa. Amen. Na sasa kwa sababu ya status hangeenda mchana. So ilibidi Nicodemus aende usiku. Lakini tazama, kabla hajakutana na Yesu hakumjua, alisikia masifa tu. Lakini wakati alikutana na Yesu, wakati alikutana na huyu Yesu, Nikodemo hakuwa Nikodemo tena. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Akabadilika. Yesu akambadilisha. Haleluya. Unapokutana na yeye lazima ubadilike. Haleluya. Unapokutana na Roho wa Bwana lazima jambo litendeke maishani mwako. You cannot remain the same again. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha the same John chapter 7 verse 21 hapo hivi. Amen. Utakuta Nicodemus, the same Nicodemus. Amen. Akimtetea Yesu. Ukimjua Yesu, ukutane na yeye, impact yake, kuna mahali itafika, hautakubali. Praise the Lord. Utamtetea. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya memory. Reminding, remembering the jinsi Yesu amefanya katika maisha yako. Jinsi Roho Mtakatifu amefanya katika maisha yako. Ukikumbuka hiyo, hautawezi kumficha tena kwa mfuko. Hapana. Utamtokea, utajitokeza kabisa kumtetea. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Memory. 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 Mambo ambayo tunakutana hata leo hii mengi tunakosa kuyashinda because ya kusahau. Na mimi sijasema kusahau, nimesema memo. Because memory zetu haziko hai. Memory zetu haziko hai, zimekufa. Kwa hivyo hatuwezi kumbuka huyu Roho alivyotutendea usiku fulani. Haya, hatuwezi kukumbuka huyu Roho jinsi Alitushika mkono wakati hatungeweza, jinsi alivyotuokoa kutokana na magonjwa. Amen. Watu wamepitia magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiona nikirukaruka hivi najua Yesu ametenda katika maisha yangu, na ndiposa ninasema niko hapa kuhubiri Injili, kukanyaga kabisa kuhubiri hii Injili, kwa sababu I know where the Lord, where the Holy Spirit amenitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Nishahubiri kwa kiti. Eh? Kwa kiti. Na leo hii I can jump. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, you have a testimony. Ni wapi hatujaenda? Nimekwambia sasa nipeleke nyumbani. Twende hii. Lakini India, asante sana, I appreciate wewe, Vice Chairman, asante sana. Lakini India ikageuzwa na mtumishi wa Mungu kupitia kwa Roho wa Bwana, ikawa that bedroom. Amen. Na kama unataka kuona hiyo bedroom, nenda leo. Ndio imegeuzwa kuwa jiko. That is where the miracle happened. Ni kitanda tu tunaweza weka. That is where the miracle happened. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukikutana na huyu Roho, kuna jambo ambalo anatenda katika maisha yako na hautabaki. Haleluya. Hautabaki jinsi ulivyokuwa hapo awali. Praise the Lord. Amen. Na tunasema, Pastor, you look handsome. I'm not. It is the Lord happening. Amen. Uso wangu ulikuwaje? Kwa sababu ya maroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuangalia hivi ungesema lakini kimundo. Amen. Uso. Nilienda mpaka nikatumwa kwa daktari mwingine wa jeshi ya ngozi. Daktari wa ngozi, specialist wa ngozi. Lakini hakuweza. Praise the Lord. Lakini daktari ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Hakuna kitu nakujipanganga. Nothing. Ako. Nani anaweza kumbuka? Yule wa zamani. Ukiona mtu akiinua ujue huyo ni wa zamani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hector ulikuweko lakini sasa asante. Asante sana Hector. And I love this guy. Mungu akubariki. Anakumbuka lakini sasa amen. Amen. Si nini? Si kuzaliwa vile. Amen. Na hakuna daktari amenifanyia chochote, lakini Roho wa Bwana kupitia kwa mtumishi wa Mungu sura ikabadilika. Unataka kubadilishwa sura? Ona daktari. Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa shida inakuja wakati our memory lapses. Wakati tunasahau matendo ambayo Mungu ametutendea hapo awali. Ndio unakuta hata haya madogo ambayo uko nayo saa hii hayawezi fanyika kitu chochote. Hauwezi kuyashinda, ni kwa sababu hata yale makubwa ambayo ushawahi kufanyiwa uliyasahau. Praise the Lord. Musa ameishi jangwani na hawa watu. Amen. Musa anajua vizuri sana mahali Mungu alimtoa na akamwambia ongoza hao watu. Amen. Akawaongoza watu ambao pia walikuwa na hawana imani. Amen. Mungu akawageuza wakamuona kama kiongozi wao. Mungu akatenda, akawatoa katika nchi ya mateso. Praise the Lord. Ni mara ngapi umekuwa na Musa katika maisha yako? How many times? Ni mara ngapi umekuwa na Musa katika maisha yako ambaye amekutoa kwa hali fulani akakuingiza kwa hali nyingine nzuri? Si ni mara nyingi? Ni mara ngapi ambapo Roho wa Mungu ametenda jambo katika maisha yako? Wakavuka bahari ya Shamu kama wamefukuzwa. Huku ni watoto wa Farao na jeshi lake. Mbele bahari ya Shamu.
Milima wanaweza enda wapi? Mungu akatengeneza njia. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Akatengeneza njia, wakavuka wote, si mbio, wakavuka. Amen. Wakati wana Farao walifika kuingia tu, bahari ikarudi, ikawazika wote wapi? Wale wako ng'ambo ile. Mungu akawaokoa. Ndiposa wakati walikutana na shida jangwani, amen, Musa akawa anawakumbusha, kumbukeni jinsi Mungu wetu alivyofanya. Memory. Ukikumbuka matendo ya Mungu, hata hii ambayo iko hapa mbele itaondoka, itaondoka. Memory. Kumbukeni Mungu wetu jinsi alivyo. Kumbukeni mahali Mungu ametutoa. Kumbukeni matendo ambayo ameufanya katika maisha yetu. Vile ulivyokuja hapa sivyo ulivyo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ulivyoingia mahali hapa sivyo ulivyo leo. Hata kama hajafanya mambo makubwa, ameweka tumaini katika moyo wako. Ameweka tumaini kwamba kesho itakuwa sawa. Tomorrow will be okay. Tomorrow is promising. My future is good. Hope. We live on hope. Amen. And I don't want to repeat that. Tunaishi kwa matumaini, kwa matumaini kwamba leo ni kweli nimerauka, nimekutana na hii na hii. Amen. Lakini najua Mungu ameona vile nimefanya. Kesho najua kuna jambo linaenda kufanyika. Amen. Unaishi. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatukumbusha watu wengi sana ambao walisahau. Amen. Ambao walisahau matendo ya Bwana katika maisha yao. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu katika maandiko kuna watu wengi ambao Mungu aliwatendea. Hallelujah. Niongee. Ationgea pastor. Praise the Lord. Ongea pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tuangalie jinsi Mungu anavyosema. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 18. Second Kings chapter 3 verse 18 peke yake. Na unaweza andika uende usome polepole kuanzia 1 ukiendelea polepole. Praise the Lord. Wacha TM atusomee huo mstari kwa lugha ya Kiswahili.
Tunasoma Wafalme wa Pili mlango ni wa 3 mstari wa 18, unatuambia hivi: hili ni jambo rahisi machoni pa Bwana, pia ataitia Moabu mikononi mwenu. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 18 unasema, na jambo hili ni jepesi machoni mwa. Wacheni niwaambie, hilo jambo ambalo unasikia limeandikwa ati ni nyepesi machoni mwa Bwana ni jambo ambalo ukisoma hiyo the whole chapter hapo utangulie, ni jambo ambalo lilikuwa limesumbua mpaka wafalme, lakini walipoenda mbele za Bwana kuulizia kupitia kwa nabii, nabii aliongea akasema jambo hili is very simple mbele za Bwana. Amen. Mambo ambayo wewe kwa macho yako unaona ni mazito sana, lakini mbele za Bwana ni jambo jepesi.
Very simple. Hallelujah. Ni jambo jepesi sana. Ni jambo ambalo haliwezi kumsumbua Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi tu tuende mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende mbele za Bwana, tukumbuke, tumkumbushe tukiwa na memory ya kujua hapo awali amewahi kututendea nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni niwaambie. Let's apply the Bible how it is. Amen. Niwaulize, Daudi kwa sababu alienda kupigana na Goliath, alienda na nini? Alienda na nini? Alienda na risasi. Kuna mmoja amesema risasi, sawa, ni silaha, ni nzuri. Alienda na stone, sawa, is an answer, part of an answer. Fimbo, sling, whatever. Wacha tusikie mwalimu alienda na imani. Asante, appreciate it is part of the answer. Let's appreciate Madam Mary. Mungu akubariki sana. It is part of the answer. Not the complete answer, but part of the, hata hiyo kigodha, part of the answer. Hiyo jiwe, part of the answer. Praise the Lord. Lakini kuna sehemu moja ambayo Daudi alienda nayo ya kumkumbusha Mungu, wakati nilikuwa memory, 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 wakati nilikuwa kichakani peke yangu tu, hata hakukuwa na mashabiki. Haya. Wacha hapa ati ndugu zangu wako pale wanaweza ona ninauliwa wani. Wacha hapo, wacha hapa. Nilikuwa jangwani peke yangu, mimi na kondoo wa babangu. Lakini ni memory. Anatumia nini? Memory. The power of memory. Yaani anamkumbusha Mungu. Tazama, wacha hii hali. Hii hata imetengenezwa ni kama stadium. Si ni stadium? Mwambie nimewahi kucheza kafira mpaka kwa mawe. Kabla uanze kucheza kwa carpet, nilianza kucheza kafira kwa mawe. Hiyo ndio Daudi anamkumbusha Mungu. Anakumbusha hawa watu. Praise the Lord. Akakumbusha Mungu kwamba mimi nilipokuwa kichakani kule peke yangu nikiwa na mifugo ya babangu, niliwahi kumaliza nini? Wanyama wakali ambao walikuja kuattack mifugo ya babake by himself. Amen. Itakuwa ni huyu mtu kwa siku 40. Imagine 40 days every morning Goliath anaamuka ako ng'ambo ile. Hey! Ana ututumutu. Kesho tena anakuja na matusi mengine fresh kama ya wiki hii, kama ulikuwa Kenya. Amen. Praise the Lord. Kila asubuhi matusi fresh. Kila asubuhi kukejeliwa fresh. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wakati Daudi alipofika. Hey, akasikiza. Akasema huyu mtu haya. Kwa sababu nini? Daudi ako na memory. Ako na memory. Hapa kuna watu ambao kuna warmth. Hata unaweza piga, unajua ukiwa mbele ya mashabiki vile unaweza wacha kule alikuwa peke yake. Amen. Akakumkumbusha Mungu jinsi alivyomtendea wakati alikuwa peke yake jangwani. Amen. Alipata ushindi, hakupata? Ni kweli hizo zote faith, slaying, hizo ni vifaa ambazo alitumia. Hizo ni vifaa ambazo alitumia. Amen. Lakini kile ambacho kilimfanya asimame ni kwa sababu akili zake zinamkumbusha very well. Mimi nataka watu ambao wanafikiria. Kama hangekuwa Anakumbuka vile alivyofanya kichakani, angesimama pale ati kwa sababu ako na imani. Imani is just a tool ambaye alitumia. Lakini what he used is the memory of what he has done before, what the Lord has done before in his life. Amen. Leo hii kumbusha Mungu. Kumbusha Mungu. Mwambie ninakumbuka. Shetani akija mwambie I remember very well what the Lord has done before. Ninakumbuka vizuri sana vile Mungu alitendea. Nimewapatia my own testimonies. Amen. I am not testifying, I am testifying. Sitoi ushahidi, natoa ushuhuda. Kwa sababu ushahidi lazima nitoe hii, niwaonyeshe hiyo ngozi. Hiyo yenye ilitoa, si sijui ilienda wapi. Kwa hivyo this is a testimony of what God can do. Praise the Lord. Hebu sikia. Sikia Roho wa Bwana anasema huo uvimbe uko ndani utayeyuka, lakini utatoka kupitia kwa choo. Choo is just a testimony, yani hii ni hii. Hallelujah. Lakini uvimbe tutauona? Hatutauona, but tunajua through testimony ni good. Haiko na imetoka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Huyo ni Daudi anamkumbusha Bwana kwamba ninakumbuka vizuri sana what you have done before in my life. Amen. Kuna mtu ameanza, kuna jambo linakusumbua saa hii. Amen. Ambalo hapo awali unge Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutaweza kuongea kuhusu watu wengi, sitasema watu wengi. Kumbuka Joshua. Joshua, Musa ameondokea. Nitumie that language. Musa ameondoka ama ameondokea? Musa hali zake ndizo zilifanya aondoke. But si muwe na Bible study vile tuliongea Sunday, mudiscuss kuhusu Musa. Jameni, hiyo kazi yote kuanzia kwa kichakani kuja hivyo jangwani, hiyo yote hawa watu, alafu akaonyeshwa Kanani ni ile, lakini wewe uwe discuss, mudiscuss hiyo kitu. Si tulete answer, lakini Mungu. Amen. Musa ameondokea, Musa ameondoka. Na sasa Joshua naye ameingia. Ameingia sasa kwa mtihani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sifa. Hebu imagine Joshua alikuwa na mtihani mkubwa sana, kwa sababu hizo viatu pia za Musa kuingia na lakini Musa alikuwa amemlea na akamwambia sasa, ukisoma kitabu cha Deuteronomy na Joshua ikienda kuisha chapter 24, utasikia vile Musa ameongea, amemwambia kwamba uamini, utende, ufanye ili neno lisitoke, lifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Na Musa akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Joshua alipochukua usukani, amen, hakuenda na mambo yake, amelienda na memory. Alienda na memory ya kule tumetoka, ya yale mambo ambayo Mungu ametutendea kutoka tutoke Misri, tukaja jangwani, tukakosa maji, tukapata maji, tukakosa chakula, tukakula. Sasa Mungu, hii kuvuka ndio itaniletea shida. Mungu akamwambia hutaaibika. Hutaaibika. Kama unakumbuka, unanikumbuka. Hebu kumbusha Mungu. Haki tunakosa kutenda kupata muujiza ama kutendewa ni kwa sababu you don't remind God. Hatumkumbushi Mungu jinsi alivyosimama ule usiku ambao ulikuwa Tafuta mtumishi wa Mungu. Mtumishi mtoto, mtumishi nani? Mtumishi nani? Unasahau huo usiku. Remind God. Kumbusha Mungu. Kumbusha Mungu. Joshua akakumbusha Mungu mahali ambapo Mungu aliwatoa, miujiza ambayo alitenda jangwani. Mungu akanena na yeye akamwambia, enda ulete mawe 10 na ngapi? Na hawa wazee washike hili ya sanduku la agano waingie. Amen. Amen. Walipotenda hivyo, maji yakasimama. Hayakusimamia hapo. Hey! Walipoingiza miguu tu huku, maji kilometers up yakapanda yakakuwa mlima. Na huku pande hii nyingine hakuna maji, yame. Lakini hapa ni kimuli maji. Mwalimu wa science. Na hapa nikasema sitaongea kuhusu science. Sitaongea kuhusu science. Nitaongea kuhusu the Holy Spirit. Uwezo wa Mungu. Maji yako hapo hayaendi, yamesimama mahali, hayajazuiwa na ukuta. Hakuna ukuta umejengwa, hayaendi. Hawa wamalize kufanya shughuli zao, waende wavukishe watoto wao, wavukishe kila kitu, wamalize. Mwingine unajua mama wa Eliezer wamesahau na kitu fulani, warudie, wafanye nini, warudie, wamalize. Baada ya kumaliza, alafu achukue mawe 12 aweke wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Remind God. Mkumbushe Mungu. Memories. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu ni Elijah. Elijah amenena neno moja tu, akasema kuanzia leo I'm saying it. Hakuna tone hata moja la mvua. Miaka tatu na ngapi? Miaka tatu na nusu. Elijah akarudi hapo, akapigana na manabii wa Baali. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kabla ya afanye hivyo, kukawa na kiangazi katika ile nchi. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mahali kumekauka. Kila mahali kumekauka. Umewahi kuona kwa mtu? Kwenu kuna kuwa na mito? Kwenjowe ambazo sometimes zinakauka, unakuta cracks. Eh? Cracks, yani iko na mtu hapa kulikuwa na, lakini sasa ni cracks zinaonekana. Amen. Hakuna tone hata dalili ya tone. Bwana Yesu apewe sifa. Israeli kukawa hivyo. Amen. Kuna wakati wewe mwenyewe umesikia kweli your life is dry. Maisha yako yamekauka. Si fedha, si tumaini, si amani, si watoto, sio nini, sio kazi, yote ni dry. Yote imekauka. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mkumbushe Mungu. Mkumbushe Mungu. Amen. Mkumbushe Mungu jinsi amewahi kutenda katika maisha yako. Praise the Lord. Katika hiyo hali Mungu alimwambia Elijah, enda wapi? Enda wapi? Alienda wapi? Ati alienda? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Alienda Sarefathi. Alienda kwa? Are we not sure? Alienda kwa the window of, na wakati alienda kwa akalishwa na kunguru. It was when? Ndio sometimes tunajichanganya. Ni when?
Mtu ako sure? Hakuna. Na wakati alienda kwa mama mjane Sarefathi, ni wakati gani? Eh? Wakati kisima kili. Asante mtumishi wa Mungu. Lazima uende kwa. Lakini kwanza alienda wapi? Alienda wapi? Alienda kwa kisima. Si ndio? Akalishwa na kunguru. Alipotoka kwa kunguru akatumwa sasa kwa huyo mama. Ndio nikamwambia njooni kwa Bible study kwa sababu hiyo si mahubiri. Sasa I'm wasting my time on Bible study ambapo ninastahili nihubiri. Ninastahili nihubiri. Nikwambie kwamba wakati kulikuwa na kiangazi, Elijah alienda akajificha. Akajificha kwa that brook. Amen. Na akawa analishwa na ravens, kunguru. Akamletea nyama. Inamwaga mafuta hivi, moto. Anaangusha ikiwa hot hot. Mnachezanga na saa God. Hai. Nyama ilichomewa wapi? Kunguru alichoma vipi? Na I love God. Kai. Si mtu kai, kama kuko hivyo kwa Mungu, si sasa ni nini tunasumbuka? Nini tunajisumbua? Si mtu muite yeye, si tumtegemee yeye, si tumpakabidhi yote. Kumekauka kweli. Amen. Katika hiyo hali ya kukaukiwa, umekaukiwa na amani, umekaukiwa na fedha, umekaukiwa na hiyo kazi. Amen. Mtegemee Bwana. Mkumbushe Mungu. Amen. Kumbushe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka. Amen. Sianze kuja. Hamjui. Akitoka hapo tunaenda kwa na Mungu wa nani? Mungu wa Yakobo. Halafu tukitoka kwa Yakobo anatoka Abraham, Isaac, Jacob, halafu That's sweet. Unaruka, unaangalia kuna watoto walikuwa wa Jacob. Hawakutajwa wote, wametajwa Joseph. Alikuwa na Juda, alikuwa na Sua hayataji, Simeoni, alikuwa na hawakutajwa wote, lakini kumetajwa mmoja, Mungu wa Yusufu. Kai. Kulikuwa na Reuben. Si ni Mungu wa watu wengi? Si alikuwa na watoto wengi? Lakini anatajwa Joseph. Ukitoka kwa Joseph tunaruka wapi? Tunaruka tunaenda kutoka hapo. Kizazi hicho kingine chote meaningless. Meaningless hawana impact. Tunaruka Moses. Kutoka kwa Moses tunakuja kwa nani? Na Mungu wa Ebeneza. Ebeneza ilikuja nini? Ilikuja na nani? Nani alisema? Nani alisema? Ni ile niliwaambia memo. Ati watu wanafanya anaiona lakini kimoshi kinakuja hapa, hiyo neno linafichwa huko. Mpaka akasema ng'aa. Kwa sababu anaiona lakini haiwezi ku memory. Wacheni tuombee memory zetu. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tumkumbushe memory zetu, wacha tuziombee, zikuange fresh kila wakati. Tukumbuke matendo ambayo Mungu ametutendea. Praise the Lord. Kabla haujakutana na Roho wa Bwana. Amen.
Kabla hujakutana na yeye ulikuwa nini? Amen. Ulikuwa unasikia tu kama Nathaniel. Ulikuwa unasikia tu kama Nicodemus. Ulikuwa unasikia tu. Lakini wakati ulikutana na yeye, ukajua jinsi anavyotenda. Jinsi anavyotenda. Akakubadilisha, akakufinyanga, akakubadilishia maisha, akakubadilishia mwili, akakubadilishia finances. Amen. Haukubaki vile ulivyokuwa. Kumbusha Mungu hata leo. Najua kuna mito ambayo imekauka. Amen. Kuna hali ambazo zimekauka. Amen. Tumekuja hivyo hivyo. Amen. Lakini kuna hali maishani mwetu ambazo ziko very dry. Expectations zetu, matarajio yetu, our hopes zimekauka. Mahali ambapo ulikuwa unategemea kesho Monday tarauka, haiko. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo uliahidiwa tena hakuonyeshi dalili. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. It is dry. Amen. Haki, sitasema haki ya Mungu, lakini haki ukilala, sitasema huna akili, lakini hauna. Hiyo si mahubiri. Si vizuri kulala. Si ni kweli? Tulikuwa na kesha. Hatukuwa na kesha jameni. Kwa hivyo tusilale. Mtafanya pastor asikie. Atashinda hata za shindo ni wakati gani sasa mzuri wa kuhubiri basi. Twende holiday kwanza, alafu turudi. Ndio tutakuwa. Praise the Lord. Lakini this is kwanza huwa nasema hivyo kwa sababu it is very sweet. Yaani mahubiri yakiwa sweet haistahili ukiona uko disconnected kwa roho. Uko disconnected. Iko connected pale. Ukiona unalala uko disconnected kwa roho. Praise the Lord. Kwa hivyo especially ikiwa inaongea kuhusu hali ambayo ninajua, ninaamini unapitia. Hatujakuja kwa sababu tumetosheleka. Hatujakuja katika nyumba ya Bwana kwa sababu tuko sawa. Tunakuja kwa sababu pia kando na kutoa shukurani, kando na kumwabudu, pia tunamuomba msaada wa kesho. Tunamuomba awe mkamilifu hata kesho. Amen. Tunamhitaji hata kesho. Haleluya. Ndiposa ninaongea kwamba tunahitaji ambalo tumebeba katika nyumba ya Bwana. Amen. Angalau Roho wa Bwana asikie. Kuna mtu anaingia akisema angalau leo Roho wa Bwana anione. Angalau Roho wa Bwana anitazame. Jicho la Mungu linione, lione hii hali yangu, lione hii hali yangu. Praise the Lord. Amen. Tunakuja tukiwa na matumaini kwamba Bwana, nikienda katika hekalu, nikienda katika haya madhabahu, Mungu atatenda. Mungu aliyetenda wakati ule, hata sasa atatenda. Amen. Tumkumbushe Bwana. Wacha tuombee memory zetu ziwe hai. Praise the Lord. Na tukifanya hivyo tutakuwa na remember. Tutakuwa tuna remember. Memory zetu zikiwa hai, tutakuwa tuna remember. Amen. May the Lord bless you. Mungu awabariki. Mungu awatendee. Mungu afufue memory zetu, ukumbusho wetu. Tuanze kukumbuka. Tuanze kukumbuka hali ambazo tumezipitia, hali ambazo tulitamani neno moja tu kutoka kwa Mungu. Atinene neno moja kuhusu maisha yako uweze kusimama. Neno just one word. Atusikie madhabahu imenena tu one word, imekutaja. Roho wa Bwana amekutaja. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.